Wako umetuvuruga kidogo.
Changanya bana.
By the ni utaratibu wako.
Niambieni.
Hongera pia, umefika, umewaka sana. Tukianza na tumechoka.
Yeah. Queen Frank Collection ndo kanivalisha. Makeup, lace, gum, nywele, Pasco, kucha, mtoto Idi, yani kila kitu kipo on point.
Okay. Sawa sawa.
Tupo hapa kwa ajili ya kaka yetu bwana.
Ndio.
Aha.
Umekuja peke yako pia?
Wakati unajua shemeji yetu yule bana uko naye afu
Yuko nchi za nje.
okay.
Safiri.
Nchi za nje.
Lakini ana taarifa zako kama umekuja leo hapa.
Sawa sawa.
Taarifa lazima wawe nazo jamani.
Ndio. Sawa, mnajisikiaje kupata hii from Nigeria na of course umekuja kwenye reception leo, shughuli ni ya wanaume na umekuja kwenye shughuli ya kaka yako Jux. Sijajua mmejipanga vipi pia kwenye hili.
Sisi tuna kwanza, mimi na furaha binafsi. Jux ni mtu ambaye kidogo ameteseka na mapenzi. Kwa hiyo kama mpata mtu ambaye anataka ku spend the rest of his life na yeye ni kitu kizuri sana. Na pia kufunga ndoa au kuwa na kufanya harusi au ndoa niseme sio mchezo. Ni maamuzi magumu sana. Kwa we are so proud of you, Juma Jux, and we love you and we love you Priscilla so much. You're most welcome. Tanzania ndo nchi yako sasa hivi. Tunakupenda, tunasubiri tu watoto.
Okay. Umesema Jux ni mtu ambaye ameteseka sana na mapenzi, ila sasa hivi kama kajipata hivi. Ulitegemea hili? Ulitegemea?
Kajipata maskini kaka, tukajipata eh. Unajua ukipata mtu ambaye anakupenda, anakuheshimu, mnapendana, mnaheshimiana. It's a good thing. Na Nigeria pia tunawapenda jamani.
Okay.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana Tanzania.
Natumai ulikuwa unafuatilia sana Nigeria kule walikuwa wakionyesha au sisi ni wa Nigeria na mavazi na nini. Leo ni siku yetu pia wa Tanzania kuonesha kile ambacho tumebarikiwa and of course umependeza kama ambavyo tunaona. Mlipanga leo kuwavuruga kwa namna ile ambayo wao walifanya?
I think hatuja kwa ajili ya kumvuruga mtu yeyote. Ni kila mtu amependeza tu kwa namna yake. Hii ni it's a big celebration honestly. Hii ni yani ni na muda mrefu sana Tanzania hatujawa na celebration kubwa kama hii. Kwa hiyo kila mtu amejipanga kwa uwezo wake. Tumeamua kupendeza tu kwa ajili yetu wenyewe, sio mashindano haya. So yeah.
Sawa sawa.
Lakini inasemekana kwamba kule wao walitisha sana, kwa hiyo wanategemea pia na huku na sisi tuwakilishe vyema kama ambavyo kule kwao walifanya.
Ndio kama hivi tumekuja kuwakilisha sasa. Msubiri muone watu wanakuja hapa. Mtazimia.
Si ndio?
Jiandaeni eh.
Sawa sawa.
Ya kwako lini sasa Jacinta?
Kidogo tuambie kwa sababu tumeona yako umefanya kimya kimya
Umefanya kimya kimya,
Nimefanya nini?
wakati Jacinta wewe tu industry.
tukagundua tu tutasikia huko mzungu mzungu si nini, lakini
Nimefanya nini?
Sherehe yako ya ndoa kwa ufupi. Wewe ulifanya kimya kimya Jacinta.
Sasa kama nimefanya kimya kimya mnataka kujua nini? Si nimeamua kufanya kimya kimya.
Kwa nini hujafanya masherehe kama haya?
Kwa sababu napenda vitu vya kimya kimya.
Kwa nini?
Kwa sababu nimependa iwe hivyo.
Umechangia sana shughuli za watu Jacinta.
wewe kuchangiwa.
Umechangia sana. Sana umehusika.
Mko sawa eh? Wewe umeolewa? Amini umeoa?
Alhamdulillah.
Umeoa?
Alhamdulillah.
Mkeo yuko wapi? Ngoja tuonyesha. Kuna vitu vingine unajua ni maamuzi ya issue kama ndoa au familia ni mtu maamuzi ya mtu binafsi kama hataki kwa mitandaoni au hataki. Lakini pia sijaolewa bado. Ile ilikuwa tu ni send off. Sijaolewa ile bado. Kwa hiyo nikiolewa labda nitafikiria. Niite bingo cha Wabe sijui ni nini.
Nchi itasimama hii. Si ndio? Wengine
Sasa hivi ni Jux na Priscilla.
Hongereni pia watu wa industry mwaka huu kidogo mmeonekana wengi sana kuamua kuingia kwenye ndoa sehemu tofauti.
Ukipata mtu sahihi unatulia tu. Especially kwa wanawake tunapenda sana kuwa na kutulia, kuwa na familia tunapenda. Sema tu ni vile wanaume wa Dar es Salaam ni vivuruge.
Kivipi?
Bye. Bye.
Eh?